Ajuza mmoja na mumewe wanalilia haki baada ya familia moja kuchukua stakabadhi zao za shamba la ekari 20 kwa kushindwa kulipa deni la shilingi 2,000. Ajuza huyo na mumewe walikopeshwa deni hilo mnamo mwaka 1986 wakati mume huyo alipokuwa mgonjwa.
Ni katika kijiji cha Bomasama, eneo bunge la Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii. Tunakutana na mzee Michael Ochoi mwenye umri wa miaka 94 na mkewe hapa. Wawili hawa wamekuwa wakiishi kama chanda na pete kwa takriban zaidi ya miongo minne sasa. Lakini ipo suala ambalo linazidi kuwakosesha usingizi kila kukicha, kwani wamefurushwa katika shamba lao la jadi. Hii ni baada ya kukosa kulipa deni la shilingi 2,000.
Bwana wangu huyu alikuwa anakopesa wakati alikuwa mgonjwa 2,000, akaenda kuchepanisa akasema kama namba inakuja uite mimi nakuja kukamata namba niuze eka 2 nikulipe pesa yako ingine, mimi nachengea nyumba.
Hata baada ya familia hii kuenda mahakamani mara si moja na hata kushinda kesi, hali bado imesalia tete.
Mimi nakimbia paka hata ile makaratasi nilikuwa nabunga hao, nilikuwa napea nini mkubwa hapa, kumupea mkubwa hiyo usubuhi yake ndio mimi naona manyumba inaanza kumomolewa hiyo saba.
Sasa mpaka ikabidi mtu unaenda kuolewa hata kama uko mdogo, maana hakuna mahali pa kusaidika. Hayo ndio nikaona tafadhali naomba mtusaidie, hata sisi tupate mahali tunaweza kaa, ndugu yetu hata yeye apate mahali anakaa.
Ni kauli inayoghadhabisha maafisa wanaosaidia wajane katika kaunti ya Kisii hii leo wakizuru kijiji hiki kutathmini hali.
Serikali yetu ya Kenya ikawashughulikie wanyonge, ikawashughulikie wasiojiweza, ili nao wapate kuishi kama watu wengine.
Juhudi zetu za kutafuta wanaotuhumiwa kwa kuhangaisha familia hii hazijafua dafu hata baada ya kuwatafuta kwa takriban siku tatu. Kwa sasa familia hii inatoa wito kwa serikali kuingilia kati kutathmini hali jinsi ilivyo hapa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.